Uchaguzi mkuu wa Tanzania mwaka 2025 ni wa kihistoria kabisa. Kwa mara ya kwanza wagombea wa urais wanawake wamejitokeza kwa wingi kuliko wakati mwingine wowote, wakati katika chaguzi zilizopita wanawake walihesabika kwa vidole. Sasa mwaka 2025 unakuwa mwaka wa kihistoria ambao uwepo wao unaleta uzito mpya katika mijadala ya kisiasa. Tunamwona Rais Samia Suluhu Hassan wa CCM akitetea kiti chake rasmi kwa mara ya kwanza, lakini pia wapo Mwajuma Noti Mirambo wa UMD na Saum Hussein Rashid wa UDP. Hii ni mara ya kwanza kabisa kwa Tanzania kuwa na wagombea urais wanawake watatu katika uchaguzi mmoja. Kumbuka, uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi mwaka 1995 na uliofuata wa mwaka 2000 hakukuwa na mgombea urais mwanamke. Safari ya wanawake kugombea urais ilianza mwaka 2005 na Anna Senkoro, na miaka 10 baadaye Anna Mghwira wa ACT alikuja na kushika nafasi ya tatu katika uchaguzi wa mwaka 2015, hatua iliyoanza kuonesha uthubutu wa wanawake. Hao wote walifungua njia. Sasa mwaka 2025 wanawake wameweka rekodi mpya. Na sio tu wagombea urais pekee, vyama zaidi ya 10 vimewateua wanawake kama wagombea wenza wa urais. Hii ni hatua kubwa kuelekea usawa wa kijinsia kwenye siasa za Tanzania. Wachambuzi wanasema mfano wa Rais Samia, elimu na uhamasishaji wa haki za wanawake umeongeza imani kuwa wanawake wanaweza kuongoza. Lakini changamoto bado zipo. Vyama vinatawaliwa na wanaume, upungufu wa rasilimali za fedha na mitazamo ya kijamii hasa vijijini. Ukimwondoa mgombea wa CCM Samia Suluhu Hassan, hawa wengine kwenye vyama hivi vya upinzani unaona kuna kupwaya, lakini kwa ujumla hakuna upinzani mkubwa. Sasa Tanzania haiwezi tena kuzungumzia siasa bila kujumuisha nafasi ya wanawake. Swali ni moja tu, je, mwaka 2025 utakuwa chachu ya mabadiliko ya siasa za Tanzania?